Tano ya mwanamke anavyokojoa wakati wa kufanya mapenzi. Na ni vyema zaidi kujua kwamba kukojoa kwa mwanamke hutofautiana kati ya mwanamke na mwanamke. Na hii ni vyema zaidi kujua kwamba wanawake wengi wamejikuta wakihangaika kufanana na mwanamke fulani wakati wa kukojoa, ilhali kila mwanamke ana namna anavyokojoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba kuna aina tano ya mwanamke anapokojozwa au anavyokojoa wakati wa kufanya mapenzi, na uweke akilini kwamba sio kila mwanamke atafanana na mwanamke mwingine wakati wa kukojoa. Aina ya kwanza ni mwanamke kukojoa maji maji kutoka katika kitumbua chake. Hii ni mojawapo ya aina ya kukojoa kwa mwanamke, lakini sio kila mwanamke lazima aweze kukojoa maji. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia aina ya pili ni mwanamke kuweza kutoa uteute mwingi ambao unafanana weupe. Hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke kukojoa, lakini sio kila mwanamke atakojoa kwa staili hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua. Na pia aina ya tatu ya mwanamke kukojoa ni aina ya mwanamke yani kutumia nguvu, kukumbatia kwa nguvu akiwa anatetemeka. Hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke kukojoa, ilhali sio wote kukojoa kwa namna hii kwamba atakumbatia kwa nguvu. Hapana, kuna mwingine hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke kukojoa. Ijapokuwa huyu mwanamke anayekojoa kwa kukumbatia kwa nguvu ni kwamba anaweza pia akatoa maji au anaweza pia akatoa uteute, lakini pia anaweza asitoe, kwa sababu hii ni hali ya kila mtu jinsi alivyo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke kuweza kukojoa. Na pia aina ya nne ya mwanamke kukojoa ni aina ya mwanamke ambaye anakubana katika, yani anakubana kiuno chako na miguu yake akiwa anaropoka maneno yasiyoeleweka. Pengine anaweza akawa anatumia kucha kukwaruza. Hii ni kwa sababu ya namna anavyo yeye kukojoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke wa kukojoa. Kwa hiyo sio kila mwanamke atakojoa kwa hii style, lakini kuna wanawake wengine ambao wanakojoa kwa hii style. Na pia aina nyingine ya mwanamke kukojoa ni aina ya mwanamke ambaye anatetemeka akiwa anakusifia au akiwa anajirusharusha. Hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke kukojoa. Ni sio kila mwanamke anaweza akafanya haya au akafanya hili jambo. Kwa hiyo kuna aina tano za mwanamke kukojoa, lakini zinatofautiana kati ya mwanamke na mwanamke. Na kuna wanawake wengi wanapenda waweze kukojoa maji ilhali hawana maji katika mwili wao kuweza kukojoa. Kwa hiyo wanaamini kwamba eti kukojoa ndio mpaka waweze kukojoa maji, ilhali sio kweli. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hizo ndizo aina tano za mwanamke kukojoa, na ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba kila mwanamke anatofautiana na mwanamke mwingine wakati wa kukojoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi ama kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.